Wabunge wanaomuunga mkono Rais William Ruto walipokuwa wakipanda jukwani mmoja baada ya mwingine kumkosoa mtindo wa kisiasa wa Gachagua, wakidai kuwa ni wa kugawanya na kudhoofisha umoja wa nchi.
Wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Sasa ukiwaangalia kila mahali na sana sana Mount Kenya region, kazi yao ni kuchochea. Anything good is bad for them.
Tujiulize, huyu ambaye anakemea jambo ambalo linaweza mfaidi mwananchi ameamua kwamba atapiga siasa na maendeleo, ama itakuwa ni kwamba jambo lolote ambalo linafanyika sio lizuri kwa sababu sio wewe umelifanya?
Wakati shutuma zikizidi kuongezeka, wabunge walisisitiza kwamba masuala yanayohusiana na mamlaka ya huduma za afya SHA yatashughulikiwa kwa wakati. Walionyesha imani kuwa suluhisho linafanyiwa kazi ili kuhakikisha kuwa sekta ya afya inafanya kazi kama ilivyokuwa imeahidiwa kwenye manifesto ya Kenya Kwanza.
Is going to depend heavily on technology. And the basics of technology, the basics of computing is garbage in, garbage out. So the biggest job that SHA has to do is to work on the data that they are collecting from the members of public. The members of public are going to issue data that is going to enable us to be able to pool resources.
Katika mabadiliko ya matamshi, wabunge pia walionyesha wasiwasi wao kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Wengi wanaitaka serikali kurekebisha mfumo huu na kuzingatia njia bora na ya haki ili kuhakikisha wanafunzi wote wanapata fursa sawa ya elimu ya juu.
Ningetaka kusema model tena ya higher education it has the same teething problem. Mwanafunzi akiulizwa anaishi wapi, ametoka wapi, lazima sasa tu involve watu wa nyumba kumi na tu involve machiefs kule mashinani, kwa sababu hao ndio wanaelewa hizi familia vizuri.
Huku msukosuko wa kisiasa ndani ya Kenya Kwanza ukiendelea, ni wazi kuwa malumbano kati ya wanaomuunga mkono Gachagua na wale wa upande wa Ruto hayaishi hivi karibuni. Eunice Omolo, Runinga ya K24.